Mara baada ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Esperance de Tunis katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ghafla imetokea nje ya uwanja kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kutaka kwenda kumshambulia mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu. Hii imekaaje? Ambao amecheza ni wachezaji, anayefuatwa ni kiongozi mkubwa wa timu kwa maana Murtaza Mangungu. Hii ni Golden Boot. Mimi ni Leopard John, niko hapa na Lusamwa Hamis Lusamwa akienda kuzungumza. Je, hii ni sawa kwa mashabiki na wanachama kumfata mwenyekiti wao kwenda kumdai matokeo ambayo leo ametokea, au kuna sehemu sahihi ya kwenda kulalamika? Lusamwa, dakika 90 zimemalizika, Simba akiwa nyumbani, ile Benjamin Mkapa toki mtu imekwisha. Lakini hiyo sio story. Why mashabiki wa Simba na wanachama wamfate kwa nguvu mwenyekiti wao Murtaza Mangungu na wengine wakionekana pia wakitaka kumshambulia? Hii imekaaje?
Ushamba. Ni ushamba kwa sababu Simba walivyokuwa wanaongoza goli 2-0 hakuna aliyekuwa anamfikiria Mangungu, sio?
Of course.
Kila mmoja alikuwa anafurahia yale matokeo. Mangungu sikumuona uwanjani akicheza. Yaani Mangungu sio Kasali, Mangungu sio Ture, Mangungu sio Wilson Nangu, Mangungu sio Clatous Chama. Mangungu ni kiongozi ambaye wala hata hapangi kikosi, sio mwalimu, sio Steve Barker Mangungu. So mnapoenda kumwattack maana yake ni nini? Lugha nyepesi tu naweza kusema wanachokipitia Simba sasa hivi ni wakati ule ambapo ndio European Industrial Revolution ilikuwa inatokea. Watu waliamua kwenda kuziattack mashine wakiamini zile ndizo zinazoenda kuchukua nafasi zao, lakini kitu sahihi ambacho walichotakiwa kukifanya by then ilikuwa ni kwenda kuendana na mapinduzi yalivyotokea, kwamba wajifunze waweze kuzioperate zile mashine then waendelee na kazi. So Simba wanachokifanya sasa hivi kumwataki Mangungu, nimesema ni ushamba na nitaendelea kusema ni ushamba kwa sababu Mangungu sio kiongozi peke yake wa Simba. Mangungu ana watu ambao anazungumza nao, anashauriana nao, wanafanya usajili.
Lakini yeye ndio kiongozi mkubwa ambaye pengine ujumbe unafika kwa haraka zaidi akizungumza yeye.
Sawa, ni kiongozi mkubwa ambaye ujumbe unafika kwa haraka, lakini maamuzi hafanyi yeye. Yaani hichi kitu watu wanatakiwa wakifahamu. Mangungu tunapoenda kwenye bodi ya wakurugenzi anabakia kuwa mjumbe ambaye na yeye atatoa mawazo, mwenyekiti atayakubali au atayakataa. So Mangungu anabakia kuwa ni ceremonial leader ambaye hana maamuzi ambayo yana athari ndani ya klabu ya Simba. Na hii ni katiba ambayo walipitisha wao wenyewe. So wanapokuja kumwataki baada ya Simba kufanya vibaya, big no, big mistake wanafanya, kwa sababu si Mangungu ambaye alikuwa anacheza na si Mangungu peke yake ambaye ni kiongozi wa Simba. Maana yake ni kwamba ni Mangungu tu peke yake ndio mchafu kwenye klabu ya Simba. The rest kwenye bodi ya wakurugenzi ambayo ni watu takriban 15, 16, wote 14 waliosalia ni wasafi. Sasa kama waliosalia wote ni wasafi, halafu wanamuona huyu mmoja aliyepo juu yao ni mchafu, hao ndio wachafu zaidi, kwa sababu wameendelea kumkumbatia mtu ambaye hafai. Sijawahi kusikia hata siku moja kiongozi wa Simba ametoka anakuja kusema Mangungu anatuhujumu. Kwa sababu si ndio anakaa anapanga mipango wote, hajawahi kutoka huyo kiongozi. Na kama wanafahamu Mangungu anahujumu na hawatoki kusema, basi na wao ni wanafiki na wao wanahujumu Simba. So kitu gani wanatakiwa ukifanya ni kuangalia ni nini ni nani adui yao. Adui ya Simba kwa sasa ni matokeo mabaya ambayo wanayapata. Lakini kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi, mimi nadhani timu yao inaendelea kuimarika.
Club nzima kwa ujumla.
Wasiangalie wamepoteza mchezo wa leo kwa kutoka sare ya bao 2-2, but tunatakiwa kufikiria Simba aliyocheza na Petro Atletico hapa, Simba aliyocheza na Esperance kule, Simba iliyocheza na Stade Malien. Ukiangalia the way ambao wamecheza leo, wamecheza vizuri, lakini sometimes mpira una matokeo ya kikatili.
Matokeo yake.
Two mistakes, two goals ambazo wameconvert klabu ya Esperance de Tunis.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi hawa wanaoenda kumshambulia Mangungu hawafanyi kitu kizuri na hawapatii kwa sababu moja. Hiyo sio njia sahihi ya kumwadhibu Mangungu. The best way ambao wanaweza kaitumia kumwadhibu Mangungu si uchaguzi mkuu unakuja.
Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi yako unashiriki, unathubutu kusema kwamba Mangungu anastahili kuadhibiwa na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba juu ya hili ambacho kimetokea?
Wasimchague. Ehe, nakubaliana kwa 100% mashabiki wa Simba wakiona Mangungu hafai wanastahili kumwadhibu.
Issue yangu ipo kwa hili ambalo limetokea.
Ukiachilia mbali shabiki kutoka hadharani kwenda kumzungumza, ilibidi pia, yani mashabiki wana hiyo haki kwamba kiongozi akitoka kwenye uwanja wamfuate nje ya uwanja and then waende kumlalamikia ama kumfokea.
Nimeshasema. Siwezi kuwa kwenye kundi la watu wa hovyo kama hivyo. Yaani siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao tunaweza tukatoka uwanjani afu mimi niende nikamshambulie kiongozi wetu kwa sababu timu imefanya vibaya. No, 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 siwezi kuwa binadamu wa hovyo kiasi hicho. Kama Mangungu hafai, wao wanamwona Mangungu hafai. Si uchaguzi ni msimu, ni mwaka huu. Watamweka kushoto. Wafu wamweke huyo ambaye wanamuona yeye ni malaika kwao, ambaye anaweza akaja akaipa matokeo ya ushindi Simba kwa 100%.
Sawa. Hapo hapo pia tumeona waandishi wa habari wengi mara baada ya mchezo kutamatika wameandika na wameeleza kwamba ni muda sasa wa viongozi wa Simba kuweza kuachia nafasi zao. Pengine hem tuzungumze pia kwenye hili.
Mwandishi wa habari aliandika hivyo sio mwandishi wa habari. Sio mwandishi wa habari. Na uhakika 100% sio mwandishi wa habari.
Lakini ndio imekuwa ni kama vile slogan hivi, wakituhumu uongozi moja kwa moja bila kusahau kwamba aina sajili ambazo wamefanya viongozi imesapoti pia Simba kuweza kuonekana pale.
Labda nikuulize kitu kimoja. Mchezaji gani mbovu wa Simba ambaye yuko kwenye klabu ya Simba hastahili kuchezea Simba?
Anaheshimu viwango vya wachezaji wote ambao wanachezea Simba na wana hiyo hadhi ya kuchezea kwenye klabu ya Simba.
Sasa huyu anayeandika kwamba viongozi watoke wamefanya usajili mbovu sijui nini, yani hiyo legitimacy anaitoa wapi?
Pengine kutokana na kile ambacho ni interest na kutoka kwa mashabiki, kile ambacho ameaminishwa na
Ni hivi, sisi wote tuna timu tunazozishabikia, sio?
Sio wewe.
Apart from kuwa mwandishi wa habari, Simba.
Wanashabikia timu gani? Mimi National Al Ahly.
Mimi naishabikia Simba.
Kwa leo upo kwenye majonzi kweli kweli.
Sipo kwenye majonzi kwa sababu nafahamu mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ya aina tatu: kushinda, kutoa sare, kupoteza. Matokeo ya aina tatu. So kwangu mimi haini disturb na sikuanza kushabikia mpira leo. So maumivu ya mpira wa miguu mimi nina uwezo mzuri sana wa kuyahandle.
Of course.
So siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao eti kwa sababu Simba imepata matokeo mabaya na mimi ni panic na kuandika vitu vya kishamba kama hivyo, siwezi.
Okay, moja kati ya sababu kubwa au changamoto za timu kubwa always wamekuwa wanahitaji matokeo ya ushindi tu. Pale ambapo ita struggle, basi wewe kiongozi ambaye unaongoza timu hiyo utageuziwa kibao na kuweza kuonekana wewe ndio mwiba mchungu kwenye klabu. Mashabiki wa Simba Sport Club hii leo wametoka sare ambayo walikuwa wana asilimia 60 ya kupata pointi 3 ambazo matumaini yao yatakwenda kufufuliwa na kufufua matumaini ambayo walikuwa wanawaza kufika hatua ya robo finali ya hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Niwaambie tu kwamba Murtaza Mangungu hakuwa sehemu ya kikosi wala hakuvaa jezi hii leo, bali ndiyo matokeo ya mpira yalivyo. Hii ilikuwa ni Golden Boot. Mimi ni Leopard John, nilikuwa hapa na Rusamo Hamisi Rusamo. Hadi wakati mwingine, niseme tu poleni mashabiki wa Simba.